Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea na darsa zetu, na hasa katika ilmu alfiziyai alquran, kwa maana ilmu ya maarifa ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, leo tutakwenda kutazama uharamu wa bangi. Bangi ni haramu, na yoyote anayevuta bangi na akadumu katika bangi, basi bila shaka mtu huyu atapata madhara makubwa sana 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 kabisa. Hivyo tuwazindue vijana waache kuvuta bangi. Kuvuta bangi ni kitu kibaya sana sana sana. Tulipokuwa pale Ghazal Muslim School, mashekhe zetu walituambia alhashish, bangi, wakasema yahtawi alhashishu ala 21 wa 400 maddata kimyaiya. Wakasema bangi kwa namna ilivyo imekusanya takriban mada zisiyopungua 421. Tena hizo mada kimiaia zinakwenda sambamba na masala ya kemikali. Hizo mada zote zilizo katika bangi zina kemikali ambayo ni hatari katika maisha ya mwanadamu. Sasa wa inda tadkhini fi sajair, mtu anapovuta bangi akachukua rizla akanyonga bangi, ikawa msokoto wa bangi katika mazingira kama hayo, na mtu akavuta, fayuaddi dhalika ila tafaulihi wa intaji akthara min alfaini min almurakibati dar, hupelekea utendaji wa moshi wa misokoto ya bangi. Hupelekea nini? Hupelekewa intaji akthara min alfaini min almurakibati dar, hupelekea kuleta madhara kwa anayevuta bangi takriban yasiyopungua madhara ya aina 2000 katika mwili wake. Yani ukivuta bangi jiandae na madhara yanayokadiriwa kufika 2000 kwa aina zake. Ndio maana unaweza kuona madhara ya bangi kwa mtu huyu na kwa mtu mwingine akawa yanatofautiana. Mmoja akivuta basi anafanya kazi sana kiasi ambacho inampelekea mpaka anaumia, yeye hajui kama anaumia. Ni aina ya bangi, madhara. Lakini mwingine akivuta analala sana, mwingine akivuta anacheka sana, mwingine akivuta analia sana. Basi ili mradi kila mmoja anakuwa na aina Yake katika mazingira kama haya. Kwa hiyo kuvuta bangi hakufai jamani, haramu kabisa katika hali za namna hiyo. Allati taghzu jisma al-insan, mashaka haya, madhara haya au murakibati hizi ambazo zenye madhara ni zile ambazo taghzu jisma al-insan, zina uwezo wa kuupiga vita mwili wa mwanadamu. Mvuta bangi ajue kabisa anapiga vita afya yake yeye mwenyewe katika mazingira kama haya. Tunakwenda vizuri eh? Minha, miongoni mwa madhara hatari yanayopatikana kwa mtu kuvuta bangi kuna 50 madda, kuna madda 50, kwa maana kemikali za aina 50 ambazo hizo ni hatari zaidi kwa mvuta bangi katika hali ya aina moja au nyingine. Nazo ni nini? Kuna aina ya mada zinazoitwa alhydrocarbonati shamia, kwa maana kuna hydrocarbonate ambayo iliyojitengeneza katika mfumo wa kama unavyoona nta au kama unavyoona mshumaa namna ulivyo. Ukivuta mabangi basi jua ndivyo unavyotengeneza katika mwili wako vitu vinavyofanana na nta au vinavyofanana na mshumaa ndani ya mwili wako. Sasa kazi yake ni allati taamalu ala takwini alqar, ambayo hii hydrocarbonate, tukizungumza hydrocarbonate inakwenda kutengeneza vitu vinavyoitwa alqar, lami, mfano wa lami katika mazingira kama haya. Maana yake hapa kunakuwa kuna carbon kwa asilimia 84, sawa, hydrogen kwa asilimia 14, na unapata madini ya kibiriti kwa asilimia ngapi? Asilimia 1 mpaka asilimia 3. Hii sasa tunapata kitu kinachoitwa alqar ambayo inatengenezwa na hydrogen, ambapo huyu mtu anakuwa anapovuta mabangi, maana yake anatengeneza alqar katika mwili wake au zift. Zift maana yake ni nini? Ni utandu ambao unaokwenda katika mapafu ya mwanadamu na kutengeneza rangi nyeusi ya mapafu katika mazingira kama haya. Kwa hiyo ukivuta bangi basi ujua unalo hilo, unaharibu afya. Ukivuta bangi unaweza ukafililia mbali katika mazingira kama haya. Hivyo bangi ni haramu katika hali za namna. Tunakwenda vizuri hapo eh? Lakini sasa hii alqar na zifti alladhi yatarasabu fi ria, hizi huenda kukaa katika mapafu ya huyu mwanadamu anayevuta bangi, ajue anatengeneza qar iliyo katika mfumo wa hali ya lami, na ajue anatengeneza zift iliyo katika mfumo wa rangi nyeusi au utando mweusi, unakwenda kushambulia katika mapafu ya anayevuta bangi katika mazingira kama haya. Tunakwenda vizuri hapo eh? Lakini kadhalika na kuna takriban mada isiyopungua 103. Hizi ni maddatu bismi atarbinat, ni aina ya mada zinazoitwa tarbinat. Hizi ni 103, wallati tuathiru bishiddati ala adai riatain, ndizo ambazo zinazoathiri katika masala ya utendaji wa mapafu ya huyu mwanadamu. Ukivuta bangi, basi fahamu ya kwamba mapafu yako yanakwenda kupata madhara na unakwenda kuwa katika hali ya aina kadha. Fahiya mithl, mfano alqar, hii lami ambayo inayokwenda katika mapafu. Wa minasumumi yahtawiha alhashish, na miongoni mwa sumu mbaya ambayo inayohifadhiwa au iliyomo katika bangi ni aina ya ghazu awalu oxide alcarbon. Ghazu awal oxide alcarbon ni aina ya carbon monoxide. Tukizungumzia carbon monoxide maana yake ni nini? Maana yake ule moshi unaovuta una aina ya sumu inayoitwa awalu oxide alcarbon, maana yake ni carbon monoxide, ambayo hii carbon monoxide ndio ile carbon ambayo inayotolewa katika viwanda. Ukiona viwanda vinatoa moshi ni monoxide ile. Lakini kadhalika ukaona magari yanatoa moshi ni carbon monoxide. Lakini ukaona mashine kubwa kubwa Mitambo mikubwa mikubwa inatoa moshi, ni carbon monoxide. Sasa wewe unayevuta bangi, wewe ni mtambo gani? Wewe ni mashine gani? Au wewe ni gari ya aina gani? Unaweka carbon monoxide, ona hatari ilivyokuwa kubwa, alafu unatoa carbon dioxide, yani thani oxide carbon. Si hatari? Yani hii ni hatari sana. Ukisikia tunachosema awalu oxide al carbon, manake carbon monoxide kwanza inakuwa ni moshi mzito, ndivyo inavyokuwa. Ndio maana unatengeneza sumu katika mazingira kama haya. Tunakwenda vizuri? Na ndio maana unaweza ukaona hata baadhi ya watu ambao majumba yao yanaungua wanafia ndani. Unafikiri sababu yake ni nini? Ni ule moshi. Moshi ukija unakuwa na carbon monoxide, inapelekea huyu mtu anashindwa kupumua kwa sababu moshi ni mzito. Akishindwa kupumua, mwili unakosa nguvu. Ukikosa nguvu anaanguka, moto unamaliza kazi yake. Ndivyo mara nyingi inakuwa katika hali za namna hiyo. Ukivuta bangi unajiua mwenyewe. Tunakwenda vizuri eh? Kwa hiyo mabangi hayafai. Lakini miongoni mwa sumu ambazo zinazopatikana katika bangi ni ghazu nashadiri, ni aina ya gesi inaitwa nashadiri. Tukimzungumzia nashadiri, tunazungumza aina ya gesi inaitwa amonia. Tunakwenda vizuri eh? Amonia ni aina ya gesi ambayo iliyoambatana baina ya nitrogen na hydrogen. Manake nitrogen moja na hydrojeni tatu, tunapata vitu vinavyoitwa ghazu nashadiri, aina ya gesi inaitwa nashadiri. Tunakwenda vizuri? Wataalamu wa ilmu ya chemistry wameipa alama ya NH3. Sawa? Maana yake nitrojeni moja na hydrojeni tatu, tunapata hii gesi hatari ambayo ina sumu, inaweza kukuuilia mbali, kazi ikaishia hapo katika mazingira kama haya. Mvuta bangi analeta athari katika mwili wake katika hali za namna hii. Allah atunusuru na atulinde. Lakini wa bukhar al-asaiton, lakini kadhalika kuna aina ya mvuke unapovuta pale, kuna aina ya mvuke unaitwa al-asaiton ambao ni hatari katika maisha ya mwanadamu. Walbenzin, na mvuke unaitwa benzin ambao pia ni hatari sana sana katika maisha ya mwanadamu. Lakini hatari kubwa ni hii, wa hunaka maddatani tusabbibani sirtan, lakini kuna mada za aina mbili, kwa maana kuna kemikali za aina mbili ambazo ni hatari sana kwa mvuta bangi, kwa kuwa zina uwezo wa kutengeneza kansa katika mwili wake. Nazo ni hizi zifuatazo. Kuna binza athrasin. Binza athrasin ni katika kemikali ambazo zinapatikana katika bangi na zina uwezo wa kutengeneza kansa. Lakini kadhalika walbinzo bairin pia ni aina ya kemikali ambayo inaweza ikatengeneza kansa kwa mvuta bangi. Kwa hiyo ukivuta bangi jiandae na kupata kansa katika mazingira kama haya. Kansa ya mapafu ufililie mbali, kansa ya ini ufililie mbali. Sasa unaweza ukajiuliza, mbona navuta muda mrefu? Subiri tu, sanastadrijuhum min haithu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Kwani hata samaki ukitaka kumvua unafanyaje? Ukisharusha ndoano ile akila, usi unampa uzi? Maana ya kumpa uzi maana yake nini? Ili ajihisi yupo huru. Ukifanya pap unaye, ndio jinsi ilivyo. Ukijiona wewe unachelewa, hiyo umpewa uzi, maana yake wewe nenda tu. Baadaye ukifanywa tip mwenyewe taratibu kabisa katika hali ya namna. Tunakwenda vizuri. Lakini wa mawaddu mukhdir lilhashish, lakini katika bangi pia kuna mawadi ambazo zinazolewesha. Yani mvuta bangi ukiona mambo anayoyafanya sio akili yake, kaishalewa. Ndio maana anaweza kufanya vituko vya maajabu kabisa, watu wakashangaa. Na watu bangi ile, watu wasema ile ni bangi. Kuna matendo mengine ukiwaona tu unajua bangi. Tunakwenda vizuri eh? Mzee Lila, tuko sawa sawa. Yapo matendo ukimwona mtu anafanya, wallahi unajua hizi bangi.
Kabisa. Tunakwenda vizuri. Lakini kuna mada hydrox, kuna mada ambayo inaitwa hydrox, ambayo hii ni hatari sana, wa yutlaqu alaiha ismu delta 9. Lakini kadhalika huitwa ni mawimbi ya delta yanayotumwa katika ubongo wa huyu mvuta bangi. Ndio so ajabu mawimbi haya yakitumwa, utaona anasinzia kabisa na analala, kwa sababu kavuta bangi, inabidi mwili utengeneze uchovu, inabidi mwili sasa ukatae kila kitu, aanze kujisi kutaka kulala na kusinzia wakati wote. Mvuta bangi anapoteza nguvu kazi za taifa. Kwa hiyo mabangi hayafai. Tunakwenda vizuri eh? Kutafuta mabangi hapana, mabangi hayafai. Mwenyezi Mungu atunusuru na anusuru ndugu zetu. Kwa hiyo hii mada inaitwa hydrox, maana yake kwa mujibu wa taaluma za taaluma inaitwa THC, wa hiya almas'ulatu an ihdathi taathirat alaqliya. Nayo hydrox ndiyo ambayo inaleta athari na madhara katika akili ya mwanadamu. Akishavuta bangi pale alipo anajiona yeye ndio yeye, yani yeye ndio mtu mkubwa, wengine wote anaona kama sisimizi hivi. Pale alipo yeye anajiona yuko majuu huko, nyinyi mpo wadogo wadogo, yani mpo Afrika, yeye yuko Ulaya. Tena Ulaya yuko na Rais Biden, wamekaa katika kikao kimoja. Wewe unaweza kumsogelea Biden wewe? Bangi hizo zinaweza kufanya vitu vya namna hiyo. Hii ni hatari shekhe. Kwa hiyo inaleta madhara ya kiakili. Fa indama tadkhulu dam, pindi moshi wa bangi unapoingia katika damu, wewe ukivuta si unaenda kwenye mapafu pale. Katika mapafu jamani, kuna sehemu kwa ajili ya kupokea hewa, si ndio? Ikishapokelewa hewa, kazi yake ni kusafisha damu katika mwili wa mwanadamu, yani hewa ya oxygen. Sasa badala wewe kuvuta oxygen unavuta yani oxide, ni carbon monoxide unavuta, inakwenda pale. Badala kwenda kusafisha damu inakwenda kuchafua. Unaona balaa hilo. Sasa mvuta bangi damu yake ni mbovu tu, tuelewane vizuri hapo, sawa? Fa indama yadkhulu ad-dam, inapoingia katika damu, wayabhathu an amakini alghaniyati biduhun, moshi ule na mawadi, kwa maana kemikali na yale yanayopatikana katika moshi wa bangi, mara kadhaa vikishaingia katika mwili wa mwanadamu vinakwenda kutafuta sehemu yenye utajiri wa mafuta katika mwili wa mwanadamu. Mathal, mfano alkhusiyatain, inakimbilia kwenye korodani, korodani za mwanaume, kwa sababu ni sehemu ina mafuta ya kutosha, moshi unakwenda kule. Tunakwenda vizuri hapa, ndo utamwona mvuta bangi anapoteza nguvu za kiume, anakuwa yupo yupo tu, lakini yope. Tunakwenda vizuri. Lakini walmukh pia inakimbia katika sehemu ya ubongo wa huyu mwanadamu. Sasa ikishakwenda ule moshi katika ubongo wa mwanadamu, lazima uwe azbani azbani tu, nafanya vya maajabu maajabu, mauzauza mengi sana katika mazingira kama haya. Na hapa ndio utaona macho yanakuwa mekundu mekundu. Mvuta bangi lazima umjue tu. Tunakwenda vizuri eh? Macho lazima yawe mekundu, sawa. Lakini wayamtasu hadhihi duhun ila alkabid, mafuta haya sasa hunyonywa na hupelekwa katika sehemu ya ini la huyu mwanadamu. Kwa hiyo anayevuta bangi ajiandae na madhara ya ini katika hali ya aina moja au nyingine. Bangi haifai, bangi ni haramu. Sasa tunanielewa? Bangi haifai, ni haramu mutlaka, haramu kabisa. Sawa, tunakwenda vizuri. Tena inakwenda katika sehemu ya ini la mwanadamu biwasitati damu, kupitia katika damu ya huyu mwanadamu. Lakini wakati inapokwenda, watatakassaru hadhihi almawaddu ila murakibatin basita, huwa yale mafuta au yale makemikali yanapasuka pasuka na kuwa vijipande pande au chembe chembe ndogo sana zinazotembea na damu ya huyu mwanadamu katika hali ya aina moja au nyingine. Wayatakhallasu minha an tariqi albaul, na baadhi ya chembe chembe huwa zinatoka kupitia katika njia ya haja ndogo.
Walfadalat, na kupitia katika njia ya haja kubwa. Tunakwenda vizuri eh? Kwa hiyo bangi ni hatari sana katika afya na maisha wa mwanadamu. Lakini wathnaa dukhuli wa khuruji, wakati moshi unapoingia, yani carbon monoxide inapoingia ndani, unavuta, unapiga pafu wenyewe, unasema pafu, yani unapovuta sasa ile pafu ikaenda ndani, yani carbon monoxide ikaenda ndani, wa khuruj, na kutoka kwake ambaye inatoka ni carbon dioxide. Wakati inatoka nini kunatengeneza? Tuathiru hadhihi almawad, basi huleta athari kubwa sana. Wakati wewe ukivuta ni pafu hilo, unaenda kuleta madhara makubwa sana, na wakati ukitoa madhara makubwa sana yanakuwaje? Watatlifu riatain, hapa huharibu mapafu. Sasa mapafu yanafanyaje? Yanaharibika. Walqalb, na moyo nao unaharibika. Tunakwenda vizuri? Na moyo unafanyaje? Unaharibika. Waljihazi tanasuli, na system ya uzazi nayo inafililia mbali. Ndo utamuona mtu wakati anaanza kuvuta bangi atakuwa yuko vizuri akienda na mkewe, lakini jinsi siku zinavyozidi na yeye akaendelea kuvuta bangi, inafikia wakati analala na mke wake kama analala na dada yake. Huo ndo ukweli ulivyo. Ukitaka uwe imara, achana na bangi. Bangi hazifai katika mazingira kama haya. Lakini walkhalaya alasabia, lakini kadhalika vile vile huleta athari katika zile khalaya alasabi, maana yake chembe chembe zinazoshughulika na masala ya nerves, mishipa ya fahamu. Ufahamu wa mvuta bangi lazima unakuwa wa ajabu ajabu tu. Tunakwenda vizuri? Ndio maana unaweza kuona mvuta bangi akawa anaona maruerue, kashavuta bangi akitazama hivi anaona mbili mbili. Na hata ajali kwa mvuta bangi ni rahisi zaidi, kwa sababu akishavuta bangi ana uwezo wa kuwa anaona gari iko mbali, kumbe ipo karibu. Ni hatari sana. Lakini anaweza ukamwona anatembea anahisi kama kuna shimo, kumbe hamna shimo. Sasa hii ni hatari sana. Kwa nini? Kuna vitu vinavyoitwa alhalaus. Wakati mwingine anaweza kuwa anasikia sauti, ndio kamkuta mvuta bangi anaitika mwenyewe, unaita bana, wewe vipi hujaitwa? Bangi hizo. Achana na masala ya bangi katika mazingira kama haya. Tunakwenda vizuri eh? Kwa hiyo bangi haifai. Lakini walmukhi inauleta madhara katika ubongo. Ubongo unaweza ukawa unaona watu wawili wawili, unaweza ukaona viumbe ambao hata hawapo, unaona wewe tu. Sasa hii ni hatari katika mazingira kama bangi haifai. Lakini watadhaf jihazul manaa, pia bangi inadhoofisha chembe chembe kinga katika mwili wa mwanadamu. Anayevuta bangi, chembe chembe kinga zilizo katika mwili wake zinakuwa dhaifu, na zikiwa dhaifu chembe chembe kinga katika mwili wake, maana yake akipatwa na maradhi ntolee, kaondoka huyo. Inna lillahi wa inna, jiandaeni kuzika, ndo maana yake. Sasa bangi haifai. Atakayevuta bangi ajiandae kupata madhara haya na mengine mengi. Haya tumeeleza mafupi sana, tunakwenda vizuri. Na bangi inakaa kwa muda mwingi sana katika mwili wa mwanadamu. Bangi, yani mtu akivuta lile pafu moja leo linakaa takriban masaa 4 ili liondoke. Sasa vuta picha, ndo anavuta kila siku, inakuwaje? Huyu mtu anakuwaje? Ndio ile unaweza ukamwona mtu kaacha bangi hata miaka 20, lakini matendo yake ni yale yale bangi bangi yani. Ukimwona tu unajua matendo anayofanya, unajua kweli huyu kaacha bangi miaka 200 iliyopita, lakini chi anachofanya hii bangi. Manake moshi wa bangi bado unaleta ile hatari. Bangi haifai jamani. Bangi haifai, tuachaneni na mambo ya mabangi bangi haya. Hayana mpango wote. Ukivuta bangi shekhe, wallahi unakuwa hauna kazi unayofanya. Uvivu unakuwa nao wewe. Pale ulipo stimu unakuwa, kwa sababu tunafahamu unapovuta bangi pia kuna kitu kinachoitwa dopamine katika ubongo. Yani homoni hii ya dopamine inazalishwa kwa wingi. Yani ukaa pale unaona, unajiona yani wewe ndo wewe, yani burudani fulani hivi Yani Unabembea yani, wanasema yani vijana, burudani fulani, kumbe dopamine zinazalishwa kwa sababu ya bangi. Kwa hiyo unajiona hakuna mtu kama wewe, tajiri ni wewe, mwenye magari mazuri mazuri ni wewe, mwenye wake wazuri wazuri ni wewe, lakini ni unajidanganya mwenyewe kwa sababu ni bangi hiyo ndio inafanya hivyo. Kiuhalisia hayo yote unayoyaona unayo wakati umevuta bangi, huna hata hili. Maana ukikaa unajiona we watu wako, yani level zako ni level za kina Trump, za kina ndio level zako, kumbe bangi. Wallahi ni hatari sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mzee Lila anasemaje? Hakika. Mzee Sazo, tunakwenda vizuri hapo. Inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri na atunusuru katika mashakili ya aina kadha. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu na sababu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam mwalimu, tumeona madhara mengi sana ya bangi hapa, na pia ukija kuangalia katika madhara yake ya bangi, mtu anapovuta bangi ile anaingiza carbon na anatoa carbon, sawa? Je, kuna madhara gani ambao mtu kama akivuta bangi, mtu kama anasikia harufu ile, madhara gani ambayo inaweza kumtokea mtu ambaye wa pembeni ambaye hahusiki kuvuta bangi lakini anasikiza harufu ya bangi au ule moshi wa bangi?
Da, huyu jamaa na maswali mazuri mazuri sana, swali zuri sana mashallah. Ni kweli harufu ya bangi imebeba mawadi. Ile harufu yenyewe ya bangi imebeba mawadi, inasafiri ile harufu ya bangi ikiwa na chembe chembe za madhara. Ndio maana tunawaambia wavuta bangi waache, kwa sababu pia wanawadhuru na walio jirani yao kwa sababu ya bangi wanazovuta wao. Pia ule moshi wa bangi, kama wewe utakaa jirani na mvuta bangi, yeye anavuta bangi yake, wewe hauvuti, na wewe unapata madhara. Tena inawezekana wewe ukapata madhara makubwa zaidi kuliko yeye anayepuliza ile misokoto. Hii ni hatari sana. Kwa hiyo tunawaambia wavuta bangi waache kuvuta ili wao wanusurike na sisi tunusurike. Mzee Sazo, tunaenda sawa? Waache kuvuta wavuta bangi ili wanusurike wao wenyewe na wanusuru watu wengine wasiokuwa na hatia katika mazingira. Na sio bangi tu, hata sigara haifai vile vile. Sigara iwe iwe sigara ile inaitwa nini? SM, ile inaitwa Spoti, sijui Embassy, sijui Nyota, vyote havifai tu shekhe. Tuna nini? Maro haufai. Maro unaujua mzee? Maro ni ile tumbaku kabla ya kutengenezwa kuwa sigara. Unaweza kukuta wale wazee wa zamani ndio walikuwa nao, hasa vijijini. Analo bunda zima, yani kubwa hivi la maro, alafu ana magazeti mengi sana. Kazi yake yeye anachukua, anakata kipande cha gazeti, anachukua ule maro, anatengeneza tengeneza kidogo, anakunja katika lile gazeti. Sasa akinyeshewa na mvua, subhanallah. Sheikh yupo kule Matitu, unaanza kusikia kidume kinakuja huko, hiyo harufu hatari zaidi ya beberu Sheikh. Ikutana naye anyeshewe na mvua, ai ai ai, hatari Sheikh. Mzee Lila, si ushakuona yupo Matitu shekhe, wewe uko hapa unaweza kupata taarifa kuna mtu anakuja huko mwanaume. Sasa haufai maro, haufai shekhe, vyote tu havifai, kwa sababu unapovuta moshi kwenda ndani ni tatizo. Tunakwenda vizuri eh? Watu wanavuta mashisha, mabangi yale, mashisha yale, mabangi tu, hamna lolote, ni bangi. Nani ana madhara makubwa sana mwanamke. Ana madhara makubwa sababu anapovuta mabangi anakwenda kwenye kizazi, miongoni mwa sehemu zake anakwenda kwenye akili, anakwenda kwenye kizazi. Ndio maana pia mwanamke akivuta bangi anakuwa mbaya zaidi kuliko hata mwanaume, ni hatari zaidi, tena bora hata mwanaume kuliko mwanamke. Hatari sana. Allah tunusuru insha Allah.
Naam mwalimu, shukrani sana. Tumeona madhara mazito yanayotokana na bangi na tunashukuru, na pia umetuzindua sana kwa watu tunaoishi nao wakivuta bangi na sisi tukiwa karibu nao. Kwa hivyo tutajitenga nao watu na mambo yaweze kwenda. Mimi swali langu shekhe, nimeona kwamba madhara ya kuvuta bangi yana uwezo ya kutengeneza kukawa na itilafu katika ubongo.
Sasa nataka kujua, je, kwa nini kwa asilimia kubwa mvuta bange kwanza kabisa anajiamini sana? Ni athari gani inayokwenda katika ubongo na kumfanya kujiamini? Na kitu cha pili, je, mvuta bange baada ya kujiamini kwake huwa anasahau sana. Sasa je, kujiamini sana na kusahau sana kunasababishwa na nini kwa mvuta bange?
Swali zuri sana al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan. Ni kwamba tumesema pale mwanzo, tukasema mtu anapovuta bangi katika sehemu ambayo inaitwa ghuddatu sunburi, tezi ya sunburi inazalisha aina ya homoni inayoitwa adubamin. Homoni ya dopamine ikizaliwa vizuri inatengeneza vitu vinavyoitwa naqilatul asabia. Naqilatul asabia ni neurons. Sasa hii itamfanya huyu mvuta bangi atakuwa kwanza ana relax sana kwa kile kitendo cha yeye bangi, anajiona ame relax sana. Pili, atajiona yeye ni bora sana kwa sababu dopamine inazalishwa sana. Kwa hiyo mwili wake utamfanya yeye kujiamini, utamfanya yeye kuona yuko vizuri kabisa, na itamfanya yeye kujiona ni bora kuliko mtu mwingine yoyote. Levo zake sio zako. Kwa hiyo lazima awe mtu fulani hivi special fulani katika mazingira kama haya. Mambo ambayo uhalisia sio hivyo, ila bangi zinamfanya aone hivyo katika mazingira kama haya. Ila kwanza. Lakini la pili ni kwamba mtu anapovuta bangi, tumeona hapa inakwenda kuharibu nini? Alkhalaya alasabia, maana yake chembe chembe zinazoshughulika na masala ya neva, mishipa ya fahamu. Kwa hiyo kishaharibu mishipa ya fahamu, lazima awe msahaulifu tu, atasahau sana katika mazingira kama haya. Kwa hiyo ukivuta bangi unaharibu nerves, mishipa ya fahamu inaharibika. Ikiharibika katika mazingira kama haya, hata kumbukumbu nazo inabidi zikukimbie katika hali za namna hii. Kwa bangi haifai, ni haramu insha Allah.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.